Uwezo, yes, zamani hatuwezi ongea hata mahali mzee anakaa. Kama wazee wako hapa, sisi hatuwezi ongea. Lakini kwa saa hii, kwa sababu hata wamama wako na pesa kidogo kidogo, sauti yetu inasikika. Wazee wanatukubali hata kwenda kuingia hata kwa mkutano, sauti yetu inasikika. Na ni kama
Juu hii mradi yenu imefika hapo Garbatulla, niko sawa, napatanga profit sawa, alafu nimejenga na hiyo profit yangu nyumba ya rent. At least for now niko sawa.
So hii mradi imetusaidia sana, na tungependa tu hii mradi hata ikiisha, watu wa KeNHA warudi tu na mafunzo yao, ili mimi naye nipate mafunzo kutoka kwenu na niwafunze wenzangu.
Ni sauti za kina mama katika kaunti ndogo ya Garbatulla, ikiwa ni eneo bunge la Isiolo Kusini, wakieleza ambavyo maisha yao yamebadilika kutokana na ujio na wao kuhusishwa katika mradi wa barabara kuu ya Isiolo Kulamawe Modogashe. Kina mama wanasema kuwa mradi huu umevuka mbali zaidi ya ujenzi wa miundombinu na umekuwa kichocheo cha uwezeshaji wa kiuchumi kwa wanawake pamoja na mabadiliko ya kijamii katika Garbatulla.
Funza mambo na gender based violence, tusikosane kwa nyumba, tusikizane, hata kama hakuna pesa tuvumilie, tukipata pia tukue sawa, tusikosane kwa nyumba. So hata kwangu pia tuko sawa saa hii, hata bwanangu hawezi nitetesha, hata nikienda kwa group hawezi nikataza.
Mariam Huka ni mmoja wa kina mama ambao amepata nafasi ya kufanya kazi katika mradi huo. Hapa akisimulia jinsi mradi huo umewawezesha kujisimamia, kujitegemea na hata kuwa msaada mkubwa kwa familia zao.
Kwa majina naitwa Mariam Huka. Mimi ni one of the gender champion, gender based violence champion in Garbatulla. Nataka kuongea mambo ya economic empowerment. Since the project imeanza, sisi kama wamama tumefaidika sana. Wamama wengi wanauza mboga, wamama wengi wako na hoteli. Sasa wafanyikazi wenye wametoka the whole country wako hapa Garbatulla, kabila yote 42 community yote wako hapa Garbatulla. It's like Garbatulla is a cosmopolitan for now kwa sababu ya hii project. Na kukuja kwa hii watu wametusaidia. Watu wanakula deni ya mboga, ikifika mwisho mwezi wamama sasa mwenye ameanza na pesa kidogo kama 5,000, 10,000, saa hii mama ako na over 100,000 in their account. Wanaenda kufanya savings ya VSLA every month. Kama juzi Friday, not Friday, it was on Wednesday, kuna wamama walifungua, walishare out na 300,000 hapa Garbatulla. Na hiyo yote imeletwa na hii project kwa sababu wamama wana save, kwa hiyo biashara yao wanapata, kwa sababu watu ni wengi, wanauza mboga tofauti tofauti, wanauza fruits, so wamama wamefaidika sana. Kuna wale hata wamejenga rent houses kwa hii project, na kuna wale saa hii wanaishi hapa kwa main road inaitwa pubs, people affected by the project. Na kuna wamama ambayo wameachwa peke yao bila wazee na wamefaidika pia na hiyo pesa. Wamama kazi yao ni kukaa nyumbani tu peke yake. Hakuna mama anajitolea kwenda kufanya biashara ndogo ndogo kama hata kuuza mbuzi. Ni wazee ndio wanaenda biashara ya mbuzi, wanaletea wamama 200 hivi. Lakini saa hii wamama wamejitolea wengi. Kuna wengi hata wamefaidika, wamepata kazi hapa kwa hii project. Although ni wachache, hata kama ni wachache, hata hawa saa hii wako independent, wako na pesa. Na kama uko na pesa, hata mzee anakupenda sana. Na inasaidia wamama. Na family, unajua kwa nyumba, if you empower a woman, you have empowered the whole nation. So hiyo ni kusaidia familia mzima, hata community. Kama mama moja amepata kazi ama mama moja amepata biashara yake inaenda mzuri, unasaidia hata majirani. Wamepata sauti. Wachana na hii ya biashara kidogo kidogo. Kuna wale hata wanajitolea for the coming election, wanasema tutaenda MCA. Unaona, wako na sauti. Hata mambo ya land saa hii wamama wako na Kupata pesa yenyewe inafanya wamama wapate hiyo sauti. Sauti yao saa hii inaenda juu.
Tuliweza kumtembelea Habiba Ali ambaye anafanya kazi katika mradi huo, ambapo anasema yeye hutumia mapato yake katika kuimarisha biashara hii, anayosema faida yake imeongezeka mno.
Naitwa Habiba Ali. Hii project mimi nimeipenda sana. I have a shop na hiyo duka, hiyo business kwa hii mradi imenisaidia sana. Napatanga profit sawa, alafu hata nimejenga nyumba ya rent. Sasa niko sawa mahali niko. Hiyo mradi ifike, niko na shop but hiyo duka biashara haiendi sawa. But saa hii juu hii mradi yenu imefika hapo Garbatulla, niko sawa, napatanga profit sawa, alafu nimejenga na hiyo profit yangu nyumba ya rent. At least for now niko sawa. Nguo, cosmetics na nimeitwa, alafu tukaambiwa to join kama groups tu sisi kama wamama, alafu hata juu ya hiyo groups juzi ni tarehe date 10 tuligraduate na 300,000 share out.
Kando na biashara, kina mama Garbatulla wameweza kuanzisha vikundi vya VSLA ambapo pia amepata hamasa kuhusu athari za ukeketaji na wao kuanza kuwa mabalozi wa kupiga ukeketaji na dhuluma za kijinsia.
Kwa majina naitwa Amina Hussein Ali, mkazi wa Garbatulla, na mimi ni mama wa Garbatulla. Na mimi ni bado gender based violence champion and then nashikilia group ya Malkia Youth Group as a chair lady. Kwa hiyo group kuna siku nimepelekwa training hapo site, tukafanyiwa training na mambo ya gender based violence and FGM. Hiyo mambo nimerudi nikafunza watu wangu, nimepata mafunzo mengi, na mimi ni mama ya wasichana wawili. Hawa wasichana wangu sitawakeketa kwa sababu nimepata mafunzo mengi. Mimi mwenyewe wakati nilijifungua mtoto wa kwanza nilipata shida mingi sana, na singependa mtoto wangu apate shida kama mimi. So nasema FGM, no FGM. Na nimerudi nikaambia bwanangu pia kuna mambo na leo tumefunzwa mambo na gender based violence, tusikosane kwa nyumba, tusikizane, hata kama hakuna pesa tuvumilie, tukipata pia tukue sawa, tusikosane kwa nyumba. So hata kwangu pia tuko sawa saa hii, hata bwanangu hawezi nitetesha, hata nikienda kwa group hawezi nikataza, nikiuliza pesa ya mboga hata siwezi muuliza sana sana sana, kwa sababu kwa hiyo group yangu tumefanya savings. Ile pesa ya mboga kidogo akinipea, nusu naweka kwa mboga, alafu ile ingine inaenda kwa sanduku. Na juzi tarehe 10 tu Wednesday tuka graduate, tukafanya graduation with 300,000 na tulikuwa members 13 peke yake. Wengine wetu wanafanya hii kazi ya mradi hii ya njia, wakipata mapato wanaweka 5,000 hapo, ile ingine wanatumia kwa matumizi yao. So hii mradi imetusaidia sana, na tungependa tu hii mradi hata ikiisha watu wa Kenha warudi tu na mafunzo yao, ili mimi naye nipate mafunzo kutoka kwenu na niwafunze wenzangu.
Kina mama hao wamepata nguvu kutokana na hatua ya mradi huu kuhakikisha wanawake wanapata nafasi za ajira sawa na wanaume, huku pia wakitengewa nafasi maalum. Kwa sasa wanawake zaidi ya 120 wananufaika na mradi huu.
Florence Ogalo. I am the project social safeguard specialist under the consultant. So far, the project began in September 2022, and it has put in place mitigation measures to ensure the workplace is safe for women and the local women, because we understood that we are working amongst indigenous communities where local women do not have a place or a role to even take workplace jobs.
So what we've done, we've ensured that there's a common code of conduct to ensure that women are protected against sexual harassment. There is also, we are able to employ more women. When we started working here and we did our gender assessment, we understood that women are rarely accessing education facilities. Women are rarely into technical work, which the project is all about. So we've reserved specific jobs for women to be able, as much as possible, to attract women into these jobs. So far, the project as at now has hired 125 women. It is still low, but we are still working towards bringing in more women at the workplace and empowering more women. We've also ensured that all women, there's equal pay for equal work. So if a male colleague is working 8 to 8, the female colleague will work 8 to 8. If there is equal overtime, the female will work equal overtime. The much positive effects we've seen also mainly on the women along the project road is that they've been hugely, hugely economically empowered. First, there are people who've been empowered directly through the project and the people who've been empowered indirectly. The people who've been empowered directly through the project by getting jobs, they're able to get salaries every other month. We've seen even their assets. They've been able to develop assets. They've been able to grow their families. Most of the women, we've been biased and getting more women who are mostly female-headed households, and they reported positive remarks since they started working in the jobs. So far, the ones we took in as laborers have shared interest to take up technical jobs, which through the KeNHA, they have been taken as to vocational studies and being able to take these technical jobs. So that is a positive impact. Number two, the contractor along the project road. We also believe because settlements are far from the project road, the contractor has been able to empower some women to start food business, food vending business along the project road, which has hugely empowered these women and have been able to grow their business. So we believe that the project is doing much more, and we will be doing much more to empower this community and ensuring that the safety of women at work is upheld, and as we celebrate the 16 days of activism.
Kutokana na hatua hii, eneo la Garbatulla limefanikiwa pakubwa katika kukabiliana na dhuluma za kijinsia, kwani jamii imepokea mafunzo ya mara kwa mara.
Is Jilo Abdisalan Adan. I'm a focal person for gender-based violence, Garbatulla Sub-County. I appreciate Horn of Africa Gateway Project Lot 2 and also implementers for the Catholic Diocese of Isiolo, who are the implementers of gender-based violence, and also Rabita, who are handling the implementers of the HIV and AIDS prevention and counseling. First and foremost, I really thank CDI for giving us support on sexual gender-based violence within Garbatulla Sub-County. We haven't recorded any cases of sexual gender violence which is related to Horn of Africa Gateway Project. This year, I'm working at Garbatulla Sub-County Hospital. This year, we recorded 0 cases of sexual gender-based violence related to the Horn of Africa Gateway Project. In 2024, we recorded 13 cases, but it's not related to Horn of Africa Gateway Project. It's outside, it's within community. It's like defilement cases, cases like maybe rape, and the rest, which come outside the scope of the Horn of Africa Gateway Project. We really thank the implementers, the CDI, for supporting us in several ways. Number one, they have set up a gender desk, police gender desk for us, the Catholic Diocese of Isiolo.
They have also gave us, they have also provided us with a support like talking to our community, giving the health talks to the community on the sexual gender-based violence. Before 2023, 2022 there, we nearly recorded the cases related to GBV, but after sensitization, after the CDI coming, the Catholic Diocese of Isiolo, they come up with this project of giving hamasisho to the communities, through the local women, the women groups, and also some through the elders, through the chief barazas, and through also the imams and the religious people. Yes, these cases have already reduced to nearly zero.
Haya yote yalibainika wakati wa mchezo wa soka ulioandaliwa na Catholic Diocese of Isiolo, Rabita, Egis, Contractor na FKF Garbatulla pamoja na wakazi eneo hilo, ulioleta pamoja jamii ya Garbatulla na wafanyikazi katika mradi huu, lengo likiwa ni kuimarisha ushirikiano kati yao sawa na kutoa hamasa dhidi ya dhuluma za kijinsia na virusi vya ukimwi.
My name is Anne Wanjiru, working with the Catholic Diocese of Isiolo under the Horn of Africa Gateway Development Project. The Catholic Diocese of Isiolo has been tasked by the government of Kenya to manage the social risks that emanate from the civil works in the road construction project. So today we are here to mark the 16 days of activism against GBV, because as a diocese, we are tasked to mitigate and prevent all incidents of GBV in the project. So today we have a football tournament between the Community FC and Project FC, engaging project workers who are male through the EMAP approach. The EMAP approach is engaging men through accountable practices, because quite often than not, we normally find that the male are usually more of the perpetrators of GBV incidents. So we are here as part of our continuous efforts to sensitize and create awareness to our male counterparts, sorry, sensitizing them and creating awareness for them to be accountable and to also assist in scaling down the GBV incidents, not in the project, but also at the community level, because we are tasked in engaging the community and also bringing awareness to them in all forms of GBV.
Today we are marking 16 days of activism, where it's a celebration of the steps we've made as a project in ensuring safety at the workplace for all women. We've ensured safety at workplace for all genders, and we've also ensured that the community is safe and are not suffering from sexual, or they will not suffer from sexual exploitation from the project that is ongoing and mitigating against the risks. So the celebrations today is to bring the community and the project together and have a sensitization session on and a small awareness session on GBV, sexual exploitation and sexual harassment at the workplace.
Leo tumekuwa na mchezo, a football match between team ya project workers na team ya community. Tumeleta pamoja community pamoja na project kucheza mpira pamoja, ambapo mshindi wa leo atatembea na zawadi. Also tumekuwa pia na michezo zingine zenye zimekuwa na kina mama. Kina mama wamekuwa na dramatized drama ambayo theme ya leo ya kina mama ilikuwa kuhusu GBV, prevention of GBV. Kina mama wamekuwa na ile drama, pia wamekuwa na nyimbo na dance, na pia wametembea na tuzo. So today we talk in one as a community, as a project, saying that we should all unite, speak in one voice and break the silence. Prevent.
Timu ya Garbatulla ikiibuka washindi baada ya wao kuwacharaza wanamradi kwa magoli 2-1. Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.